Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Rorya pamoja na viongozi wengine waandamizi serikali wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa mjumbe kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki pamoja na ulioandamana nao, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista, waheshimiwa makatekista, waheshimiwa wafanyakazi wa hapa hospitali, wapendwa wanafunzi wetu wa KOAKI na kwa namna ya pekee brass band yetu, wapendwa wote wagonjwa na wazima mlioko hapa, bila kuwasahau watoto wadogo wazuri mliofika hapa kwa ajili ya tukio hili. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kusoma ujumbe kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania juu ya siku ya leo. Tumeusikia ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu ambao umesomwa na ndugu Jovin kama ulivyotafsiriwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Basi ujumbe huo wa Baraza la Maaskofu ni mfupi tu, unaanza hivi: Tunapoadhimisha kumbukumbu ya siku ya wagonjwa duniani na pia wakati Baba Mtakatifu anahimiza utoaji bora wa huduma za afya wenye kuzingatia furaha, uchangamfu na faraja kwa wagonjwa, ni muhimu kwa kila Mtanzania kutambua umuhimu wa kuwa na afya njema kupitia bima ya afya ambayo ni njia pekee ya kupata huduma za afya hapa nchini kwetu. Hili linathibitishwa kwani Yesu Kristo mfufuka mwenyewe ndiye chanzo cha uzima kama alivyosema katika Injili ya Yohana mstari wa sura ya 10 mstari wa 10b kuwa mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sisi kama viongozi wa dini tunashukuru sana na kutambua juhudi za serikali za kuweka mfumo wa bima ya afya jumuishi unaolenga kumfikia kila mwananchi, kila Mtanzania. Hata hivyo, imethibitika ya kuwa 28% ya Watanzania ambao ni sawa na Watanzania takriban milioni 14,200,000 au kaya takriban milioni 3, hii ni kwa kadiri ya mujibu wa Taasisi ya Takwimu ya Taifa, imethibitika kwamba ni masikini kabisa. Hivyo basi hawana kabisa uwezo wa kujilipia bima ili kugharamia huduma za afya. Hivyo basi sisi viongozi wa dini tunalo jukumu la kuhakikisha kuwa tunawahimiza na tunahimiza kaya zote zenye uwezo wa kujiunga na bima ya afya kufanya hivyo ili kuwa na uhakika wa kupata huduma za afya. Lakini pia tunaiomba serikali iweke mikakati madhubuti ya upatikanaji wa fungu au fedha maalum kwa ajili ya bima ya afya iliyoboreshwa ili kuhakikisha kaya zenye vipato duni, kaya maskini takriban milioni 3, yaani watu milioni 14, zinapata huduma za afya kwa njia ya bima. Pia ni maoni ya viongozi wa dini kuwa viwango vya chini vya bei ya vifurushi vipya vya bima ya afya ya taifa haviendani na vipato duni vya mamilioni ya kaya nchini.
Tunaomba na tunaliomba Shirika la Bima ya Afya nchini lipitie na kuangalia upya vifurushi hivi ili kuruhusu makundi yote katika jamii kuweza kujiunga na bima na hatimaye kupata huduma za afya, kwani mwenye afya nzuri ndiye mtoa huduma nzuri na ndiye mwana maendeleo atakayeleta maendeleo katika nyanja zote. Afya ikiwa mbovu, huduma zitaendelea kuwa mbovu na uzalishaji utaendelea kuwa mbovu. Ni vizuri basi ombi hili lililoelekezwa kwa Shirika la Bima ya Afya nchini litafakari kwa kina juu ya vifurushi hivi ili kuruhusu makundi mbalimbali na hasa katika hizi kaya milioni 3 za takribani wananchi milioni 14 wapate fursa ya kupata matibabu kwa njia ya bima. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawatakia maadhimisho mema ya siku ya leo, na tuendelee kuwakumbuka wagonjwa wetu, tusiwakatishe tamaa na tusikate tamaa kuwahudumia, bali tuwapende, tuwanyenyekee, tuwavumilie, na kwa njia ya imani tuonyeshe uwezo wa kuendelea kuwahudumia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.